Young Africans walitoa taarifa ya kuwaalika watu ambao watakuwa tayari kwenda kufanya partnership kwenye ujenzi wa Young Sports Club ambao utafanyika kwenye eneo la Twiga na Jangwani. Haji Sunday Manara, binadamu ambaye amejaliwa kusema na power of influence, amesema yeye friji lake haligandishi na akaweka wazi kwamba kuna mtu yuko tayari kujenga huo uwanja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hivi tunavyozungumza Young Africans wanamjua ni nani atakaenda kujenga huo uwanja, ingawa officially uongozi haujaja public na kuzungumza kwamba ni nani atakayejenga huo uwanja. Tunaenda kujadili kauli ya Haji Sunday Manara ambapo amemtaja GSM kama mtu ambaye anaenda kujenga uwanja wa Young Africans. Leopard, niliwahi kusema tukiwa hapa hapa kwamba wanachokifanya Young Africans kututolea zile press release ni kutafuta uhalali wa kisheria, lakini inaweza kuwa kuonyesha ile fair competition kwamba si tu kwa sababu GSM wapo ndani ya Young Africans wamehodhi kila kitu wanafanya wao. Lakini mimi nikawa ninaamini kwamba watakaoenda kuhusika na ujenzi wa ule uwanja ni GSM. Haji Sunday Manara amekuja akasema yeye friji lake haligandishi. Anaenda kujenga ule uwanja na itakuwa chini ya miezi 18. Ni Ghalib Said Mohamed kupitia kampuni zake GSM Group. Ni kitu gani ambacho Young Africans wanakifanya? Yani official statement ya klabu haijatoka, lakini mtu ambaye amewahi kuwa kiongozi ndani ya Young Africans kwenye department ya kuwataarifu wa Tanzania kile kinachohusu Young Africans na ambaye tunafahamu ni rafiki mkubwa wa Ghalib Said Mohamed, Haji Sunday Manara, anakuja anazungumza hichi kitu kwa Young Africans kina faida kweli?
Kwanza niseme kwamba issue ambayo inaendelea ni issue ya Manara anajaribu kufanya branding na GSM kwa sababu Ya sio mara ya kwanza tunasikia Haji Manara akiwa anamzungumza GSM.
Au anatafuta njia ya kurudi.
Siku za hivi karibuni tulisikia kwamba akijilinganisha yeye na GSM katika engo ya kifedha na kiuchumi, so inakuwa ni sehemu tu ya kutaka yani azungumzwe sana na GSM, so inakuwa ni kama vile story. Lakini by the way sisi tunaishi kwenye statement ya klabu kwa ujumla, kile ambacho amekizungumza, kwa sababu Yanga sio ya Haji Manara. Yanga ni timu ambayo inaendeshwa kitaasisi, so mpaka inafika stage wanatoa release, hawakutoa kwa bahati mbaya. Hiyo ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, mimi nakichukua kama ni sehemu tu ya kufanya branding ya kibiashara.
Anafanyia branding nani?
Anamfanyia GSM.
GSM tayari anafahamika, yani GSM ameshatoka level ya kupigiwa debe.
Yeah, of course, Yeah, of course, yani hata kama uko katika yani sehemu gani, yani branding bado iwepo shehe. Yani hakuna kampuni yoyote ambayo hata kama ni kubwa kiasi gani ambayo haifanyi matangazo.
Sawa. Wewe
Nimekupa mfano mmoja, huyu Haji Sunday Manara alitoka hadharani akazungumza kwamba yeye kwamba GSM hana pesa. Alizungumza sio kama hana akili timamu. Ile ni sehemu ya biashara shehe. Yaani anataka tu watu waibue, yani waibuke wazungumze.
Hiyo ilikuwa ni engo ya yeye kujirudisha kwenye vinywa vya watu. Sawa?
Yeah, of course.
Lakini hichi anachokizungumza sasa hivi na ameenda mbali zaidi akasema yeye friji lake haligandishi. Anaenda kujenga ule uwanja ni Ghalib Said Mohamed.
Sasa uone kama hiyo kama ni branding.
Mtu ambaye ni ngoja, mtu ambaye ni rafiki yake, mfano mzuri. Mtu akikusikia wewe unazungumza habari zangu ataamini kuliko kumsikia mtu mwingine yeyote, kwa sababu wanajua mimi na wewe tuna ukaribu kiasi gani. Kwa ukizungumza wewe, yule mshikaji wake. Kwa hili jambo lina nini? Lina ukweli. And it's obviously Haji Sunday Manara na Ghalib ni marafiki. Yaani wanafahamu au wanafahamiana vizuri na hadi baadhi ya informations kama hizi wana share. So maybe Haji Sunday Manara ameenda mbele ya muda au ni makusudi tu, baadaye wewe kaseme tu, wala hamna shida. Sidhani kama Haji Manara hajaruhusiwa na Ghalib kaseme.
Lakini mimi na yani tuishi sasa kwa kuamini kwenye mlengo upi? Tuishi kwa ile release ambayo Young Africans waliitoa ama tuishi kwa hichi ambacho amekizungumza?
Upande wangu mimi toka siku ya kwanza naamini ile press release ilikuwa ni kutafuta kitu wanaita legitimacy, yani ule uhalali wa kufanya shughuli. Lakini upande mwingine ni To go around the bush, yani kuwahadaa watu kwamba ndani ya Yanga kuna transparency, kwa sababu by enemies kama GSM ana uwezo kuifanya Yanga ikawa kubwa kwa hapa alipoifikisha, na ana huo uwezo wa kuijengea Yanga, kwa sababu wote tunakubaliana GSM uwezo wa kujenga uwanja anao, na uwanja wenyewe wa watu 20,000, 15,000, huo uwezo anao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sikutaraji kwamba ingejitokeza kampuni nyingine nje ya GSM ambayo ingeenda kuwekeza pale ndani ya Young Africans nao wakapewa ile tenda ya kujenga ule uwanja.
Mm.
Ndio maana kama unakumbuka kauli yangu nilisema hivi, sitarajii kampuni nje ya kampuni za GSM au marafiki wa GSM kwenda kuwekeza ndani ya Young Africans kujenga ule uwanja.
Mm. Mm. Ya, labda mimi nilizungumza na kuweka wazi kwamba inaweza ikawa ni sehemu ya Young Africans kutambua mchango wa wale ambao pengine ni wanaweza kawa ni stakeholders wao mbalimbali ulimwenguni. Nilizungumza kwamba the connection ambayo wanaifanya Engineer Hersi Said ulimwenguni inaweza ikawa inaipa faida sana Young Africans, na nikasema kwamba Young Africans wanufaika zaidi na Engineer Hersi Said kuliko Engineer Hersi Said anavyonufaika na Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu tulizungumza hapa katika ujenzi wa uwanja Young Africans wametoa vile katika mlengo pia wa kibiashara, kwa sababu hata kama wakiwa na mdhamini mmoja ambaye ameshafika dau kubwa ama zuri, ni tofauti na ikiwa na wadhamini wengi.
Mimi nikakukatalia hicho kitu.
Kwanza tunafahamu kwamba fedha itakuwa inapatikana nzuri na kutakuwa hakuna zile kona kona, kwa maana makampuni akiwa very seriously atakuwa wameshashirikiana na wewe, na tumeona kwenye swala hilo Young Africans wamelichukulia seriously. By the way, Haji Sunday Manara amesema ni kwamba GSM ndo ambaye yeye moja kwa moja anakwenda kujenga huo uwanja. Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu sisi tunafahamu kwamba GSM ndiye anayedhamini Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine.
Hivi kwa nini tusiseme GSM ndio wamiliki wa Yanga?
Yeah. Ukisema klabu ya Young Africans ni klabu ya wanachama ambayo inaendeshwa na wanachama bado.
Kwa nini tusikubaliane mimi na wewe? Kwa sababu tuna akili timamu, tuna uwezo wa kutafakari mambo na kufanya upembuzi yakinifu. Kwa nini tusikubaliane GSM ndio wanaoimiliki Yanga?
Wakati yuko Manji, kwa maana Yusuf Manji marehemu na Quality Group, tulikuwa tunasema kwamba Yusuf Manji ndo alikuwa ndiye mmiliki wa Young Africans. Leo amebadilika, amekuja GSM, wanasema kwamba ni GSM kodi, vitu vya kawaida sana katika mpira.
Kitu kimoja.
Kwa maana akija mtu fulani ambaye ameshaimiliki ile klabu kwa anaidhamini kwa kiasi kikubwa na watu mnaona kabisa anaipambania klabu, mtasema kwamba kuna nini, lakini yeye pale pia kuna faida ambayo anaipata nyuma ya pazia.
Ni kwa nini mimi nasema GSM ndio wamiliki wa Young Africans, na hii kauli nitaanza kuitumia kuanzia leo? Ni kwa sababu ya GSM ndio wameandaa katiba ya Young Africans.
Mm. Mm.
Sawa. The whole cost ya utengenezaji wa katiba ya Young Africans wameandaa GSM.
Mm.
Tutumie akili ndogo sana, akili ndogo mno.
Mm.
GSM ni wafanyabiashara.
Mm.
Wao ndio wamefacilitate utengenezaji wa katiba ya Young Africans.
Mm. Mm.
Do you think watatengeneza mianya ya kuja kuwanufaisha wafanyabiashara wengine wao wajiweke pembeni?
Mm. Usama, nakwambia kitu kimoja katika maisha katika mm.
Jibu kwanza. Anaweza katengeneza huo mwanya, yani wewe ni GSM, mimi ni kampuni nyingine, kampuni X.
Mm.
Unadhamini utengenezaji wa katiba, utadhamini ile katiba itoe mwanya kwa mimi ambaye sijajihusisha hata kutoa shilingi 100 niingie kuja kuimiliki Young Africans.
Mm. Hiyo inategemeana. Ndio maana nataka kusema kwamba wewe unadhania kati ya GSM na Young Africans nani ambaye ni branding na anamtangaza mwenzake?
Anayemtangaza mwenzake ni Young Africans, lakini kwa nguvu kubwa na thamani kubwa ya GSM.
Mm. Mm. So kama
Kwa hiyo Young Africans ilikuwepo hapa before GSM.
mm. Mm.
We all agree kwenye hili hapa.
Yeah, of course. Kwa hiyo Young Africans
Sawa? Lakini sasa wakati GSM hajaingia, Yanga haijawahi kuwa kubwa kama ambavyo GSM ameingia. The strategies ambazo wanaziinvest mle ndani GSM kupitia kampuni zake tofauti tofauti ndizo zinazoifanya Young Africans inakuwa kubwa na inazungumzwa barani Afrika kwa kiwango hiki.
Mm.
Na hii ndio sababu inayonifanya mimi niendelee kuamini bado kuna vitu vingi sana GSM watafanya mle, kwa sababu Young Africans tayari amejichukulia, amejimilikisha hata kama si rasmi, lakini pale hakuna eneo GSM anaweza kazuiliwa asiingie.
Mm. Mm. Mimi
Ngoja nimalize. Hakuna sehemu GSM anaweza kazuiliwa asiingie. Na ukitaka kulibaini hilo, kuna washikaji wengi Tunazungumza nje ya kamera, ni ikiwa Uswahilini tunazungumza, ndugu zangu wanasema ni ukitaka kutusikia ubaya wetu, ukitaka kutujua sisi ni wakorofi, mgusi GSM.
Mm. Mm. Mm.
Hatukukubali kwa hata uwe nani.
Yeah, of course.
Kwa kauli hiyo maana yake ni kwamba hata ikitokea inatakiwa uitishwe mkutano mkuu sasa hivi, serikali waambie jamani, mashabiki wa Yanga amueni mtakavyotaka.
Ndio. Eh,
GSM anaambia chukua yote, tunachohitaji sisi ni furaha.
eh. Yeah, unajua.
Kwa sababu wale ambao waliokuwa wanaonekana kuwa wanazungumza zungumza kutaka kuleta migogoro sijui vitu gani, wamepigwa pini.
Eh, eh,
Sio kwa nia mbaya, kila ukiongea unapewa kazi ya kufanya.
eh.
Mle mle Yanga wewe utaongea.
Unajua mashabiki wa Young Africans bado kile ambacho walikipitia miaka 6 5 nyuma bado wanaishi nacho, ndio maana bado hawajasahau.
Wameamua kumpa timu.
Kwa hiyo wakifikiria walikotoka, yaani kama vile tajiri ambaye ameshapitia katika umaskini kila siku, yani lazima atakuwa anapambana kwa sababu ameshauishi umaskini.
Kwa hiyo tukubaliane tu GSM wanaimiliki Yanga, si ndio?
Leo hii Young Africans wanafurahi, lakini walikotoka wanakumbuka vile ambavyo walikuwa wanapitia kwamba ilikuwa ni chungu kweli kweli.
Vizuri. Na hata mashabiki wa Simba
Kwa hiyo ndio maana wameona kama vile wanafurahia hichi ambacho kinaendelea. Wao muhimu ni kuangalia matokeo ambayo wanayapata.
matokeo. Na hata mashabiki wa Simba wanatakiwa kuwa kama walivyo mashabiki wa Yanga.
Mm.
Wenyewe siangalii nani anaiendesha Simba, nani anaimiliki Simba by the time.
Mm. Mm.
Waangalie Simba inaleta kitu gani kwenye meza yao ya matokeo.
Mm. Lakini
Wakati Mo Dewji amesettle ndani ya Simba, Yanga wamehangaika sana.
Of course.
Baada ya kutikisa tu meza ya Mohamed Dewji akaanza kushake.
Mm.
Simba yote imefanyaje?
Mm.
Imeshake. Yaani sasa hivi haieleweki.
Mm.
Yaani Simba ni kama zile treni za mwendo kasi.
Mm.
Mbele kichwa, nyuma kichwa.
Mm.
Ikienda mbele ni mbele, ikienda nyuma ni mbele.
Mm.
Ndivyo Simba ilivyo sasa hivi.
Lakini kwenye hilo mimi bado naishi kwamba tunaamini na release ya Young Africans kwenye ujenzi wa uwanja kwamba wazabuni watakojitokeza ndio wana hiyo haki ya kudhamini uwanja.
Moja kati ya vitu mimi naendelea kuamini, hizi ilikuwa ni story kutoka kwa Haji Sunday Manara ambaye yeye amesema friji lake haligandishi na atakaenda kuujenga huu uwanja ni GSM kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Ghalib Said Mohamed. Mimi Lusamwa ni nani mpaka nimkatalie? Nachokiamini uwanja wa Young Africans utajengwa na moja kati ya makampuni ya GSM na utakuwa labeled after names ambayo.